Hewa ni kuhusiana na birthday ya kwake dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ambayo ilifanyika siku ya jana pale nyumbani kwake Esma Platnumz Mbezi Beach, na vitu vilikuwa vingi sana. Lakini pia moja kati ya tukio ambalo liliwagusa watu wengi, kitendo cha Haji Manara kuonekana kuwa very close na Priska Kisuda, rafiki wa karibu kabisa kwake Rushaynah, na ambaye kwa sasa ametajwa kuwa mpenzi wa siri wa kwake Haji Manara, japokuwa Haji mwenyewe amelikanusha hilo mara nyingi sana, lakini hivyo sivyo ilivyo, cause anaongea yeye, lakini vitendo vinaongea the other way around. Sasa jana hakuweza kuhudhuria na mkewe bibie Ruby, na labda kwa sababu kitumbo sinajua kimekuwa so haongozani naye kwenye trip zake nyingi nyingi. So saizi kwenye matukio mengi anakuwa na huyu Priska Kisuda, lakini pia Priska amekuwa na ukaribu na familia ya Diamond Platnumz, so wengi waliamini amekwenda pale kwa ajili ya Esma na ukaribu wake na Mama Dangote na vitu kama hizo, lakini kumbe sivyo. Kitendo cha kuonekana karibu na Haji Manara kila muda kikawachanganya watu wengi na wakaanza kupay attention sana kwa hawa wawili, hasa hasa kwa sababu tayari stori zilizokuwepo kwenye mitandao ya kijamii kwa wengi ni kwamba wawili hawa wanatoka kimapenzi, na kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kukolea kwenye mapenzi na wanazidi kuyafanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndo unakuwa hautoshi hivi. Sasa kuna muda alishindwa kujizuia, akaenda akamshika kiuno kama hivyo unavyojionea hapo, na hili likawa moja kati ya tukio ambalo liligusa hisia za watu wengi, huku wengine akidai Manara anaendeshwa na miemko na kujaribu kumkomoa Rushaynah kwa sababu anafahamu fika huyu ni rafiki yake wa karibu na obvious kumwona naye kutaendelea kumvuruga, kwa sababu kwa mara ya kwanza baada ya kuzisikia tetesi za Manara kutoka kimapenzi na Priska, alichofanya alimtumia voice note Haji Manara, yeye Rushaynah alimtumia Haji Manara voice note, na baada ya kumtumia voice note Haji Manara ili kuwadhihirishia walimwengu kwamba bibie bado anamtaka na kumpenda sana, akaisambaza kwenye baadhi ya magrupu ambayo anajua hata mkewe huyo Rushaynah yupo, na akafezeheka kinoma, na hapo ndipo ulipoanza kumuona Rushaynah akitupa madongo ya hapa na pale kwa social media akiwa ameadedicate kwake Haji Manara. Sasa itakuwaje? Mie kifupi kwa sasa sijui, ila nakujuza nikijua kuna lolote jipya kwa haraka nitarejea hapa kuja kukujuza pia, na wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia uweze kuyajua yale yatakayojiri. Kwa sasa naomba tu enjoy yaliyotokea usiku wa jana kwenye baadhi ya Esma.
Birthday to you. Mimi ndo kamati ya kibao kata. Tungekuwa tunaongea tu hapa. Jamani. Happy birthday. Tumeenjoy. Kuna surprise.
Haina shida. Niacheni, niacheni, niacheni.
Your loved ones. If you have your wife or your girlfriend or your husband or your boyfriend, tell them I love you so much and this is your dedication. You ready? Two, two. Mwenye maji akapita, nikiguna ushafika, jina gani hujaniita? Ya Firauni na Musa. Nikilala kama naniita, nafumba macho navuta shuka, naona napumbazika, nishika ndipo hapo nafarijika.
Za kudondoka. Hatari, hata nyota zao mjini. Mama Dangolenga imetisha. Umejua kuzaa mashallah. Tuende kazi Mbolenga. Hatari hatari, mambo bulbul. Leo kwetu leo. Jamani tule alcohol hamjachangamka. Hamjachangamka, kunyweni alcohol. Dida. Hebu piga alcohol usichanganye.
Turudie tena hapo, eh? Oh yeah, one, two, two. Ladies and gentlemen, this is a very beautiful, beautiful song to dedicate to your loved ones. If you have your wife or your girlfriend or your husband or your boyfriend, tell them I love you so much and this is your dedication. You ready? Two, two. Mwenye maji akapita, nikiguna ushafika, jina gani hujaniita? Ya Firauni na Musa. Nikilala kama naniita, nafumba macho navuta shuka, naona napumbazika, nishika ndipo hapo nafarijika.
Za kudondoka. Hatari, hata nyota zao mjini. Mama Dangolenga imetisha. Umejua kuzaa mashallah. Tuende kazi Mbolenga. Hatari hatari, mambo bulbul. Leo kwetu leo. Jamani tule alcohol hamjachangamka. Hamjachangamka, kunyweni alcohol. Dida. Hebu piga alcohol usichanganye.